Naam, kama unavyoona na kusikiliza ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mwili wenyewe sasa hivi ndio wanaanza kuingiza kwenye gari ili waelekee maeneo za mazishi. TV. Naam, huu ni utaratibu kabisa ambao upo hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kwa moja hapa kwenye makaburi na ndugu zetu wapo kabisa hapa wakija kuaga ndugu yetu ambaye aliweza kupigwa masasi moja kwa moja hapa nchini Marekani. Lakini hii tabia pia imeendelea sana. Basi tunasubiria. Ndio tuko hapa kwenye msiba wa kijana wetu. Kipi kilichomkumba hapa na wewe ni kama nani kwenye msiba huu?
Mimi kwa majina kwanza naitwa Faneski Subi Nguo Moja Ibrahim. Mimi ni mwenyekiti makamu wa MMM Mbondo hapa kwetu Louisville, Kentucky. Yeah.
Kuna taarifa nyingi sana zimetembea, wanasema kwamba kijana alipigwa risasi kwamba ni Mtanzania. Kweli ni Mtanzania au ni nani? Watazamaji wanataka wajue zaidi hapa.
Hapana, si kwamba ni
Azalaki boye non. Dunia azali congolais, oyo azali congolais ya makila. Nde ndeko abomi ye, azali ndeko oyo azali ressortissant na Rwanda. Alors tolingi biloko oyo te eya na kati ya communauté na biso, tolingi bobulu te na kati ya communauté na biso. Yango nauti kopasser message moko.
Naam, kama unavyoona na kusikiliza ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mwili wenyewe sasa hivi ndio wanaanza kuingiza kwenye gari ili waelekee maeneo za mazishi. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama tunavyowaripotia hapa ni kijana wetu ambaye alikuwa amekufa wiki 2 zilizopita, lakini kwa sasa wako wanamweka tayari kwenye sanduku, kwenye gari ili waweze kumpeleka mbele moja kwa moja. Channel ni Muteba TV. Usikose kusubscribe, like, comment and share. Utazidi kupata habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Ya hapa tayari amewekwa kwenye mwili, mwili umewekwa tayari kwenye gari ambapo tunataka kuelekea maeneo za mazishi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama unavyoona hapa utaratibu unafanyika ili watu wasonge mbele kwenda kwenye mazishi kwa sasa hivi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapa tulikuwa kanisani hapa ambapo tayari kila mmoja ameshajipanga na kumalizia kila kitu. Kwa hiyo hapa wamemalizia na utaratibu unaendelea kumalizika kama mnavyoona hapa kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Ya hapa wanamalizia kila kitu hapa, watu ni wengi na viongozi wapo ambao wanazidi kumalizia taarifa zetu.
Nzuri sana, tunashukuru Mungu.
Ndio, tuko hapa kwenye msiba wa kijana wetu. Kipi kilichomkumba hapa na wewe ni kama nani kwenye msiba huu?
Mimi kwa majina kwanza naitwa Fanes Kisubi Nguo Moja Ibrahim. Mimi ni mwenyekiti makamu wa MMB Mbondo hapa kwetu Louisville, Kentucky. Yeah.
Kuna taarifa nyingi sana zimetembea, wanasema kwamba kijana alipigwa risasi, kwamba ni Mtanzania. Kweli ni Mtanzania au ni nani? Watazamaji wanataka wajue zaidi hapa.
Hapana, hapana, si kwamba ni Mtanzania aliyempiga risasi, bali kijana wetu amepigwa risasi na Mnyarwanda. Ni Mnyarwanda ambao wanajiita kuwa ni Wakongomani ndiye aliyempiga risasi.
Sasa kuna utaratibu gani ambao unafanyika kwa sasa kupitia channel ya Muteba TV? Hapa tumekuja ili tuweze kushuhudia na watu waweze kujua kile ambacho kinachoendelea kupitia hapa kwa siku ya leo kwenye mazishi.
Ni kwamba utaratibu uliopo kwa sasa, tuna utaratibu wa kwenda kuzika, na ndio hivyo unaona watu wako hapa wengi wengi wanaenda kuzika, na baada ya hapo watarudia hapa kupata chakula, lakini taratibu zingine zinafuatwa kwa sababu kuna taratibu ambazo tumezichukua kama mnavyomuona ndugu tuliye naye hapa. Huyu ni presida wa Wakongomani ambaye tunashirikiana naye kwa ajili ya kufanya hizi jitihada za kutafuta ni nini au chanzo ni nini kabisa kilichofanya yule mtoto mpaka akafanya kitendo hichi.
Sasa kama nyinyi viongozi, kuna utaratibu gani ambao tayari sasa hivi mumeandaa?
Utaratibu uliopo kwamba tumeshatafuta lawyer ambaye tumemwandaa kwa ajili ya kufuatilia hili swala, kwa sababu sisi tunalipinga kabisa katukatu na hatutaki tena kitendo hichi kipate kuendelea.
Asante sana. Wewe umesema uko kiongozi wa mji gani ambapo watu wanataka wajue?
Mimi ni kiongozi wa MMB Mbondo hapa kwetu Louisville, Kentucky, hapa hapa ambapo kumepatikana maafa haya.
Poleni sana kabisa, na ngoja tumuulize kiongozi kidogo hapo. Umesema na yeye ni president wa Wakongomani hapa Kentucky nzima au ni hapa Louisville tu?
Huyu ni president wa Wakongomani hapa kwetu Louisville, ndiye tunashirikiana naye.
Asante kiongozi, habari ya saizi?
Habari kani?
Unaongea Kiswahili au unaongea Lingala?
Lingala, Lingala.
Andenge ni ndeko na biso.
Kimia ezali, me tozali kaka na pasi oyo tozali kolela ndeko na biso Dunia autotika biso ndenge président autoloba awa na basituation moko tragique. Toyoki ndenge bato balobi oyo azalaki Tanzanien, oyo azalaki boye. Non, Dunia azalaki Congolais, oyo azali Congolais ya makila. Nde ndeko abomi ye azali ndeko oyo azali ressortissant na Rwanda. Alors tolingi biloko oyo te eya na kati ya communauté na biso, tolingi bobulu te na kati ya communauté na biso. Yango nauti kopasser message moko fort oyo nalobi Dunia azali moto ya suka oyo biso tolobi te oyo akotiki biso na basituation lokola boye kobeta na masasi. Biso Bacongolais tobetaka masasi te, tobetaka masasi te.
Okay, tozomona bitumba ba Rwanda oyo ezotambola kobanda Kongo ti awa. Mpona nini bazolandela biso ti awa na poto? Eza ndenge nini lokola bino bakonzi na biso, biso toponi bino ke bokamba bato awa. Mpona nini bato bazobuma pe bino bakonzi na biso bozali?
Eloko ezali eloko moko très complexe, mais tika naloba na bandeko na biso nyonso bazolanda biso na kati ya télévision Muteba TV. Oyo towelaka na Congo ezali na ba Rwandais te, population rwandais te. Toza na problème na population rwandais te, problème ezali politique. Alors na kati ya politique nde biso tokomi influencé na makambo etali politique. Biso toza bapoliticien te, biso tozali peuple. Alors peuple ntango bazozwa influence ya politique nde tozomona makambo oyo eza komona. Toza kokima na Congo parce que Barwandais bakoti politique mpo baya koboma biso na kati ya mabele na biso. Tokimi kuna comme baréfugié, toya kose réfugier awa na place ya sécurité, mais place yango oyo tokimi toye koboma, bayoboma biso susu awa na kati ya. Donc ezali malamu te. Tosi toyebisi bandeko nyonso tu ya bakonzi ya mboka, tokoki komisala vengeance te, tokoki komisala justice te. Justice ezali ndenge président toloba, tokolanda na justice. Justice ekopesa biso oyo mbano esengeli na moto oyo asali likambo wana mpe kotia kimia na kati ya bacommunauté mibale oyo, parce que tozali awa na mboka ya bapaya.
Merci penza mokonzi na biso, tokoluka yo po ete tolingi biloko ebele, bato ebele bayoka. Mais awa toza nano na matanga, matanga esila nanu, mais tokoluka yo po ete tosala ata interview mosusu, po ete ndenge toza awa na mokolo na biso awa oyo azokamba babondo nyonso awa na Louisville, mais yo mpe ozokamba bakongole nyonso.
Donc ba ekolo nyonso ndio ozokamba hawa. Okay, merci beaucoup, tokoluka yo après tango tokende kokunda.
Naza toujours disponible. Ba numéro na ngai ezali 502 262 47 15. Et puis soki olingi ozwa numéro central ya communauté, obengi na 502 713 13 26. Wana okozwa numéro direct ya communauté, opesi likambo ozali nango, bakoyamba yo mpe bakopesa yo miyano na mituna na yo.
Merci beaucoup. Merci. Mokonzi, opesa biso numéro na yo.
Namba yangu ya simu naweza kusema ni 520-392-2023. Hiyo ni namba yangu ya telefone, na kila yeyote ambaye anaweza kutaka kupata taarifa zaidi anaweza kunitafuta kwa namba hiyo.
Asante sana, tuende kwanza tukazike, tutakuja kurejea tena kwenye.
Sukisa mpona loba communauté congolaise, naza kobela bandeko nyonso tu, ba leader ya ba tribu, ba leader ya ethnie, ba leader pastoral, ba influenceur na kati ya communauté, bobenga bato nyonso tu na bomoko. Na bomoko nde Congo ekozala fort. Na bomoko nde tokobattre ennemi. Na bomoko nde tokolakisa voix na biso eyokana na mboka oyo tozali mpo tolela cause na biso. Donc nabengi bino surtout dans l'unité et nous ferons des exploits dans l'unité.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama mnavyoona hapa watu wanaelekea kwenye mazishi. Watu wanaelekea kwenye mazishi sasa hivi. Maiti ilishaondoka, lakini kwa sasa watu wanakuwa wakijipanga hapa wakielekea kwenye mazishi moja kwa moja. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama mnavyoona hapa tumefika kwenye mazingira kabisa ya mazishi ya kijana yule ambaye alikuwa amepigwa risasi. Kwa hiyo hapa ndipo tulipo. Kama hivi watu wote sasa hivi wapo hapa wanakuwa wanasubiria namna gani ya mazishi hayo kuendelea. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapa ni moja kwa moja tumeshafika kwenye mazingira haya. Asante sana. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapa penyewe tumefika kwenye mazingira ambayo tayari wamekuja kuzika ndugu yetu ambaye yuko hapa tayari, kama mnavyoona kile ambacho kinachoendelea. Naam, hapa tumefika moja kwa moja kwenye mazingira hayo, watu wanakuwa wakiimba na wakisubiria ili waweze kuzika mwili ambao ndo ule pale ambao upo tayari. Naam, kama mnavyoona na kusikiliza hapa, watu tumefika kwenye mazingira, watu ndo hao tayari wakiwa wanasogelea kwenye mazingira haya ya maziko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment and share channel yako ya Muteba TV. Naam, ndugu msikilizaji, hapa wanasubiria utaratibu uweze kuendelea. Kama mnavyoona hapa, hii ni familia ambayo iko hapa tayari. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hii ni familia ambayo iko hapa ikiwa inasubiria utaratibu uzidi kusonga mbele. Naam.
Ya hii hapa ni familia ambayo iko hapa ikiwa inasubiria, na watu wote ndo hawa ambao wako hapa wakiwa wanaimba ili mazishi yaweze kuendelea vizuri. Hii hapa ndo sanduku ambayo ya kijana ambaye alikuwa amepigwa risasi hapa. Kwa hiyo watu wanazidi kuja ili waweze kuja kuzika. Ya, kama mnavyoona ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Asante sana. Naam, hawa ni watu wote ambao wapo hapa wamekuja kuzika moja kwa moja hapa wa ndugu zetu ambaye amefariki hapa maeneo mengine ya Louisville hapa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Asante sana. Kama unavyoona viongozi mapaster wako hapa wakiwa wanasubiria namna gani ya kufanya mazishi haya. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ya, kama unavyoona ngoma zinapigwa hapa kupanda kushuka kwa sababu ya kuaga ndugu yetu ambaye tayari ameshatuaga na kutuacha. Asante sana. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaona kile ambacho kinachoendelea hapa. Naam, hapa watu wapo kabisa wakiwa wanasubiria kwa niaba ya kuja kuzika ndugu yetu ambaye ameweza kufariki kwa kupigwa risasi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Trekta hapa wanazikana na trekta hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ya, hiyo ni trekta ambayo inakuja kuzoa udongo na ili waweze kuzika ndugu yetu ambaye ameweza kufariki hapa Kentucky hapa Louisville. Naam, ni utaratibu tu wa ibada ambao tunasubiria hapa uweze kuendelea ili watu waweze kuzika kijana ambaye ameweza kufariki hapa Kentucky, Louisville. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel wa Muteba TV. Naam, ibada bado inaendelea hapo mbele hapo. Naam, ibada inaendelea hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ibada bado inaendelea hapa. Ibada bado inaendelea hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hii hapa ni familia ambayo iko hapa ambayo imeweza kuachiwa na ndugu yao ambaye ameweza kupigwa risasi hapa nchini Marekani. Naam, tunazidi kukupa habari kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunazidi kukupa ripoti na taarifa ambazo zinazozidi kuendelea hapa channel ya Muteba TV. Usikose kusubscribe, like, comment and share ili utazidi kupata habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Naam, sanduku ndo hii hapa ambayo watu wanasubiria mambo yaweze kusonga mbele.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Tunakusambazia habari kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Tunakusogezea habari moto moto. Yeah, tunakusogezea habari moto moto ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Ibada bado inaendelea kama mnavyoona hapo, watu wanakuwa wakiaga ndugu yetu ambaye tayari yuko hapa, tunaye tunamuaga, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hii hapa ni familia ambayo iko hapa imekuja kuaga ndugu yetu na ndugu yao ambaye tuko live hapa kupitia channel ya Muteba TV. Tuko live moja kwa moja hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tunakupandishia habari moja kwa moja, moja kwa moja kabisa kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Kama mnavyoona majonzi ni mengi sana kwa ndugu na jamaa na marafiki ambao tuko nao hapa. Hii hapa ni familia hii. Hii hapa ni familia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Naam, hapa ni sifa na maabudu kwa sababu ya kumwaga ndugu yetu hapa. Naam, tunakupa habari hapa moja kwa moja hapa. Asante sana.
Pata nafasi nzuri ya wewe kwenda kwenye kazi kwenye kampani, lakini watu ukakutana nao kule wakawa ni vikwazo kwako, ikawa njia yako. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba nakusihi, ni njia ipi unayoendea? Je, ni njia nzuri au ni njia mbaya? Je, leo ikikukuta utakwenda wapi? Ili ni swali. Maisha yetu ni mafupi sana. Maisha yetu yamekadiriwa na miaka yetu imekadiriwa. Usiangalie tu nakuja kwenye msiba wa mtu, lakini anza kujiuliza, je, ikinikuta kesho takuweje? Hebu fikiria, mimi nikupe mfano tu mzuri. Kipindi mauti umemkuta huyu baba yake alikuwa kazini kwenye kampani, ameongea na mtoto wake, amemwacha ni mzima na uzima wake, lakini cha ajabu alipigiwa simu kuna shida. Baada ya kupigiwa simu alitoka moja kwa moja kwenda kukuta mtu ambaye alimwacha ni mzima ameshageuzwa jina kuitwa marehemu. Na wewe je, ikikukuta leo utakwenda wapi? Kwa hiyo nikushauri, angalia njia unayoendea. Yesu Kristo ndiye njia pekee ambayo inatakiwa tuiendee, kwa sababu tukimwendea Yesu Kristo ipo siku tutafufuka na tutamwona. Ni haya maneno ya Mungu, na Mungu awabariki wote. Amen.
Naam, hapo mahubiri tayari yameisha, lakini kwa sasa tunaelekea kwa kwenda moja kwa moja kwenda kumweka ndugu yetu kwenda kumzika tayari. Kama mnavyoona hiyo trekta inasogelea kabisa ili kuweza kupeleka moja kwa moja mwili maeneo hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hapo ni utaratibu tayari unaanzishwa hapa ili kuweza kumpeleka ndugu yetu kwenye shimo yake au nyumba yake ya milele. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Naam, huu ni utaratibu kabisa ambao upo hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Naam, kama unavyoona hapo wanafinika ili ile trekta ije ichukue mwili moja kwa moja, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Ile trekta pale ndio itakuja kusogea, tunasubiria kuchukua mwili moja kwa moja iweze kupeleka kwenye shimo yake ambayo iko pale mbele pale au kwenye nyumba yake ya milele, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tunazidi kukupa utaratibu wote wa mazishi wa kijana wetu ambaye alipigwa masasi hapa nchini Marekani kwenye state ya Kentucky, Louisville. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV.
Tunazidi kukupa habari hapa. Kama ile pale ni familia ambayo ipo ikiwa inasubiria ili waweze kupeleka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Naam, kama mnavyoona hapa tupo moja kwa moja hapa kwenye makaburi na ndugu zetu wapo kabisa hapa wakiwa wakija kuaga ndugu yetu ambaye aliweza kupigwa masasi moja kwa moja hapa nchini Marekani. Lakini hii tabia pia imeendelea sana. Basi tunasubiria tuone kila ambacho kitakachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Naam, hapo wanataka kuja kumtoa moja kwa moja hapa ili wamupeleke kwenye nyumba yake ya milele. Naam, huu ni utaratibu ambao uko hapa nchini Marekani. Sanduku linabebwa kabisa moja kwa moja na trekta kwa sababu kila kitu hapa kina utaratibu wake. Ukilipa pesa kwa sababu ya kuzika, basi na wao wanaleta trekta na vifaa ambavyo vinakuja kusaidia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Naam, hapo wanataka kuja kubeba kuweka hiyo minyororo ili wapandishe waende wafungie pale kwenye kaburi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kila ambacho kinachoendelea tunakusogezea kila kitu hapa nchini Marekani kwa kijana ambaye alipigwa risasi hapa Louisville, Kentucky nchini Marekani. Wakati utaratibu huo unaendelea, lakini watu wa Mungu wanazidi kuimba nyimbo za sifa ili waweze kumwaga ndugu yetu ambaye amepigwa risasi hapa nchini Marekani. Kwa hiyo leo ni siku yake kabisa na utaratibu kwa kuzika. Kwa hiyo tunafuatilia hapa polepole mdogo mdogo. Naam, hapo wanakwenda kufinika hiyo mfiniko, ni mfiniko ya sanduku. Sababu hapa sanduku wanaweka kwenye wanafanya utaratibu wao hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Nyimbo na sifa zinaendelea. Kwa hiyo hapo moja kwa moja wanatengeneza hapo ili kujua kila ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli wa Muteba TV. Hapo wamefinika, wameshafinika tayari. Kwa hiyo wanataka sasa hivi waweze kubeba. Kama mnavyoona hapo, utaratibu unaendelea. Tunakupa moja kwa moja matangazo haya kupitia channel ya Muteba TV inayopatikana hapa nchini Marekani, lakini pia na nafasi zingine zote maeneo za DRC Congo, kila kitu kinaendelea, matangazo mengi yanaendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel wa Muteba TV. Tuwashukuru wote ambao wameweza kuja kushindikiza ndugu yetu ambaye ameweza kupoteza maisha kwa kupigwa risasi hapa nchini Marekani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunakupa utaratibu wa kila kitu kinachoendelea hapa. Tunakupa utaratibu wa kila ambacho kinachoendelea hapa. Kama unavyoona watu ni wa kutosha, wapo tu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunakupa utaratibu wote mubashara kabisa kupitia hapa chaneli ya Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment and share na kupelekea watu wengine. Kama mnavyoona hapa, dereva anafanya kazi yake hapa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunakupa kila kitu kinachoendelea hapa nchini Marekani kwa kijana aliyepigwa risasi. Ndugu msikilizaji, tunakukumbusha tena, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Utazidi kupata habari na taarifa motomoto kupitia hapa channel yako ya Muteba TV. Kama hivyo wanapeleka mwili sasa kwenda kuingiza kwenye nyumba yake ya milele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kila ambacho kinachoendelea tunazidi kukupa na kukuonesha, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi.
ya Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment and share. Kama kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hivi wanapeleka hivyo waende wamuweke moja kwa moja kwenye nyumba yake ya ndugu msikilizaji na mtazamaji, hapa moja kwa moja wanakuwa wanaelekea hapo ili waweze kumuingiza kwenye nyumba yake moja kwa moja ya milele.
Naam, milele.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama mnavyoona tunakupa tukio hili moja kwa moja kutoka hapa nchini Marekani. Hapo wanamuingiza kwenye nyumba yake kabisa moja kwa moja ya milele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment and share. Utazidi kupata taarifa kutoka hapa chaneli ya Muteba.
Tafadhali watu mngewahi kwa sababu tuwahi, muda unakwenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika kipindi cha mwisho cha kumuona ndugu yetu Dunia ambaye alikwenda kutuacha. Basi tunafika kipindi cha sala. Sala. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka ni kwako, na tutakaporudi utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amina. Hatukuja duniani na kitu, tena hatutoweza kurudi na kitu. Kisoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 6:7. Mavumbini tulikuja na mavumbini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe familia. Tafadhali moja tusaidie kushika udongo ili washike waweke. Familia. Familia ikimalizika tunalika watumishi wa Mungu, mapasta. Mapasta nao wajiandae. Mapasta, viongozi wa makanisa tafadhali. Oh.
Familia bado.
Okay. Sogea kidogo. Ni familia. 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 Familia wamemalizika. Tunaenda na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakimalizika, basi marafiki na ndugu wapendwa, basi tusaidizane kwa ajili ya kuweka udongo na viongozi wengine.
Tukio yote na kumalizia, lakini leo tunaye sasa kiongozi mwanafamilia hawezi kutueleza tu kwa ufupi kile ambacho kimeweza kukuta kijana mpaka leo tumekuja kumshindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Kiongozi, habari za hizi?
Mzuri sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha kwa majina yako na kazi unayoifanya kwa leo?
Mimi na kazi ya Kikristo, mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji James Wachenda, naishi hapa hapa Louisville.
Okay, leo tumesikia habari nyingi sana kuhusu kijana ambaye alipigwa risasi na leo tumeona tumekuja kumshindikiza. Kitu gani kilimkamata mpaka leo?
Huyu alipigwa risasi kwanza ni mdogo yangu ambaye mimi na uzoefu wa kutembea Afrika kila mara. Mwezi uliopita yeye ndo alinisindikiza airport na nikakuja. Kilichofanyika tu, hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilikuwa kinategemewa. Sema tu sasa kulikuwa hiyo wiki iliyopita, wiki mbili zimepita, ambayo tulikuwa tu hatujitegemei ni nini imefanyika. Nilipigiwa simu kana kwamba unajua mnatuficha kwa sababu kwenye baba anaishi na mimi naishi ni mbali kidogo. Nilikuwa kazini. Waliponiambia hivyo, kuna rafiki yangu akanipigia, wajua mwenye anaishi jirani yao, ati kuna mtu ndogo yako amefariki hapa lakini hamjatuambia. Sasa alipotuambia hivyo mimi nikastuka, nikampigia baba simu. Nikamuuliza kuna nini huko, akasema Dunia amefariki. Mimi nilihuzunika sana, nikasema nilibisha kwanza. Nikasema kwa sababu kwa aina ya mtoto alivyo na aliponiambia kwamba amepigwa malisasi, nikaona ni vitu viwili ambavyo havina mwasiliano, kwa sababu walio wengi wanaopigwa masasi labda kuna watu wanaenda chokoza mtu wa mtu, ama unafuata mke wa mtu, unafuata vitu vingine, ndio watu hao tunasema labda alichokoza vya watu. Lakini mtoto huyu ambaye tunatoka kumzika hapa, huyu mdogo yangu Dunia, ni mtu ambaye alikuwa anashinda ndani ya nyumba, hajachokoza mtu, anapenda tu ake kabumbu. Sasa kilichofanyika ni hiki. According ya baba venye alisumulia na mapolisi na habari venye iko kwa ukweli, ni kana kwamba mdogo yake alikuwa na fuluari hizi tu shapo za kujifunga mkichwa, Mask tu walikuwa wanacheza cheza.
Kama vile mask.
Sasa kama vile wanacheza wa kawaida wa rafiki wengine. Sasa rafiki yake akamchukua ile kofia, akamchukua tu ile kofia. Sasa kama ilikuwa kwa kimchezo ama nani, mdogo yake ya huyo aliyefariki. Sasa yeye kumchukua hiyo akaenda nayo. Sasa mdogo yake aliyechukuliwa hiyo kofia alipotaka kwenda shule akamuaga bwana mkubwa wake ambao ndio Dunia huyo aliyefariki.
Ambaye tayari
Akaambiwa akamwambia kana kwamba kaka, mimi naenda shule lakini rafiki yangu fulani alininyang'anya kale kavuluare kangu kakofia kangu. Kwa hiyo utakaporudi nyumbani usisite uende kwa ule rafiki yangu akupe kofia kangu unichungie. Ndio hapo sasa akakuja. Kufika nyumbani pale mama yake alimtuma aende anunue diaper ama pampers, akaleta, akakimbilia kwa ule rafiki yake. Alipofika tu pale kwa ule rafiki yake, pale pale kwa ile maplot, plot jirani tu hivyo kuzile zile zao. Akamwambia, akakuta mwingine rafiki wa rafiki yake sasa ya ule mdogo yake ndo anaivaa kwenye kichwa. Akamwambia, bwana nisaidie hiyo kofia. Akamwambia tu mdogo wangu amenituma nikuje nichukue kofia. Alipomwambia ule rafiki yake sasa ndio akamwambia huyu mwenye anaivaa hiyo kofia, bwana mupe kofia ya watu, hii kofia sio yangu, kwa sababu na yeye ule mwenye alichukua kofia ya watu alikuwa shamwazima rafiki yake, lakini wote wana yule ameivaa. Ndio akamwambia kana kwamba bwana, hiyo kofia haikuwa yangu, umenichukua mimi, nilikuwa ya mdogo yako ya huyu Dunia, kwa hiyo mupe hiyo kofia. Jamaa hakuuliza, hawakubebana na kuingia kumfuko na kutoa bunduki na kumpiga hiyo.
Basi hivyo.
Alimpiga mguu, hakuona mguu haitoshi, na akampiga ya mtumbo ya umpo, na ndio kifo ilimtokea pale. Hakuna kwamba kulikuwa nani ama wale walio ule aliyemuua ni rafiki yake, no. Ni pale pale kwa plot, ni rafiki ya ule rafiki yake, na ikakuwa kana kwamba imejulikana kana kwamba ameuana, ndio ilikuwa hivyo.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama unavyosikia na kuona kwa kiongozi hapa, na kisa na mkasa ni kufia kofia. Kofia hiyo ndio iliyoleta shida mpaka sasa. Kijana alipigwa masasi mbili ya mguuni na pia kwenye kifua, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo usisambaze habari ambazo hazipo. Sasa wewe ni kama vile mkubwa wa familia, umesema ni mdogo wako. Sasa kuna mnategemea nini kwa sababu amepigwa, ameonewa na amekufa? Nyinyi kama familia mnapangilia nini?
Tuliamua kwenda kwa vyombo vya sheria. Kwanza kama mpaka saa hii mtoto amezikwa nyuma ni kwa sababu ya kufuatilia. Tulikuwa tumefuatilia kama familia, lakini unajua tuko watu wanaishi under community pia wa Babondo.
Alafu wakasema wenyewe wachukue hiyo nani, lakini tunayo habari polisi ilipigwa simu kana kwamba yule mtoto alishikwa. Ule mtoto ameshikwa. Sema Marekani mahali tunaishi kuna problem kidogo ambao mtoto akiwa, kwa sababu mwenye ameuana naye eko under 18, eko na miaka chini ya 18. Mwenye alimuua yeye aliyekufa ni miaka 17, lakini aliyemuua ni wa miaka 15. Sasa ni kama sheria ya huku haitoingililia sana, itasubiri ule mwaka yule mtoto
afikishe miaka 18
ndo afungwe. Hiyo ndio utaratibu wa huku. Sasa mpaka sasa haijamuona huyo muuaji, familia haijamuona huyo muuaji na haijui utaratibu ambao polisi itachukua, lakini tunatambua kama wanafamilia kwamba maneno iko kwenye mikono ya polisi.
Asante sana kiongozi, tunashukuru.
Mimi kwa majina ninaitwa Sumaidi Asongo Nestor. Nami ni mwanafamilia. Kwa kweli tunashukuru kwa hii hatua na tunaendelea kuomba kwa hatua ambazo mnaendelea kuzifanya. Acha Mungu aendelee kuwapatia nguvu ili muendelee kufanya hatua kama hizo.
Asante sana, tukutane tena panapo majaliwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapa tumemaliza kabisa kufanya mazishi ambapo tumekuja hapa Lexi, hapa Louisville, hapa Kentucky kabisa, ambapo kuna kijana ambaye alipigwa risasi hapa na kufariki, na kama mnavyoona hapa tungali mazingira kabisa moja kwa moja ya makaburi. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.